Ni vipi mambo ni aje wapenzi watizamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri ama vyema kwenye chochote kile ambacho mnakuwa mnafanya kwa muda huu. Kama mnavyojua, moja kati ya shughuli zangu pendwa kabisa ni kuhakikisha nawapa za moto moto kutoka vipande mbalimbali. Saizi kama mnavyojua, kinacho trendi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni vile ambavyo Zuchu ameendelea kupruni na kusafisha akaunti yake kwa kuwaondoa watu wengi sana wa WCB Wasafi kwa kuwani follow, lakini pia amefuta picha zote za Simba na Diamond ama Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo linawashangaza na kuibua stori nyingi sana, wengine wakimcheka ameachwa, wengine wakisema amekoma. Lakini pia Esma alimposti Aaliyah na akamsifia, akaongea naye vitu fulani fulani hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na muda huo huo baada ya posti yake akachezea block. Niliwaletea hiyo story, lakini pia watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Zuchu anafanya kila kitu ambacho anaendelea kukifanya. Na moja ya kitu ambacho kimeendelea saizi kuzungumzwa ni kwamba watu wengi wanahusisha uwepo wa Aaliyah kwenye maisha ya Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. Unaambiwa Aaliyah na Diamond Platnumz walikuwa wote Dubai, wakaenda wote Kenya na wameendelea kuwa wote mpaka hivi sasa. Ndio maana pia watu wa familia ya Simba ama Diamond Platnumz wanatoa sana airtime kwa Aaliyah, jambo ambalo linamkwaza Zuchu, na ameamua ili kuepusha makasiriko, kuepusha kuona vile ambavyo wanaendelea kumtendea, ajitenge mbali na familia ya Diamond Platnumz, especially kwa sababu amejaribu kuzungumza na Simba alafu Diamond Platnumz design fulani kama hajajali hivi. Mwanzo bana, Diamond Platnumz alikuwa na kawaida mtu anapomzungumzia kwa ubaya Zuchu basi anachukua action. Mfano mzuri kabisa ni Jamal ambaye alifunguka vitu fulani kumuhusu Zuchu na kibarua bana kikataka kuota nyasi, kikaelekea kuota nyasi na mambo mengi sana yakahappen, lakini this time around mambo yamekuwa tofauti kabisa. Diamond Platnumz hajawa upande wa Zuchu, jambo ambalo limemfanya Zuchu aone kabisa kwamba tayari mambo hayapo sawa baina yao na yanakwenda mrama kinomanoma, na hata akifanya kitu fulani haiwezi kubadilisha chochote kile. Kingine ambacho watu wanajiuliza, tumbo la Aaliyah limekwenda wapi ghafla ghafla binivu? Kama mnavyojua, Aaliyah alikuwa mjamzito na alikuwa na tumbo kubwa kabisa ambalo si la kujificha tena. Na kuna muda ambao alipelekwa hospitali tukajua analitoa, lakini pia stili liliendelea kuonekana hata baada ya kutoka hospitali. Lakini saizi tumbo limekuwa frati kabisa na Aaliyah yuko vizuri kabisa, anajidai na kwenda sehemu tofauti tofauti. So wabunge wanahoji amezaa ama alitoa, kama ambavyo tuliweza kuleta story hapo nyuma. Maswali ni mengi sana na makasiriko ya Zuchu yanazidi kuwa makubwa. Mwenyewe haamini amini kama mpira umerudi kwa kipa, kwa sababu aliamini kabisa yeye kwa Simba ndo nambari 1 na Simba asingeweza kuchange motion ghafla ghafla, lakini imekuwa ghafla sana na mwenyewe haamini, so anaugulia maumivu ya hapa na pale, na imefanya awe
Insecurities ambazo ameendelea kuzipata kwa sababu ya wasiwasi wa kutokuamini kwamba finally anakwenda kumpoteza Simba for God. Mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wanaongea story tofauti tofauti ambazo zimeendelea kusababisha stori za hapa na pale, lakini pia muda huo huo zimeendelea kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa tu muda ndo umegoma kutosha fulani hivi. Sasa Esma amefanya exclusive interview ambayo amefunguka vitu vingi sana. Akaeleza kwamba yeye pia alisikia sikia tu kwamba kaliwa block na Zuchu na akawa anajiuliza ni kweli ama la.
Akajaribu kusachi pale akagundua ni kweli, na hapo ndipo akaamua kufunguka akidai haoni ajabu kununiwa na Zuchu kwa sababu alishanuniwa na watu wengi sana, kwa hiyo haimshangazi hata kidogo, na kwake ni kawaida sana kwa sababu kuwa snitch hajaanza leo, jina la Yuda halijaja bure bure. Esma ni mpana. Lakini hapo hapo Esma bana, alichozidi kuwachanganya wabongo ni vile ambavyo design fulani kama kamkana Zuchu kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, akidai yeye kwa anavyojua Zuchu ni mfanyakazi tu, so hata akinuna hamshurishi wala kumsumbua. Zuchu kiufupi ana wakati mgumu sana na familia ya Simba kwa hivi sasa, kwa sababu wanatoa airtime kwa Aaliyah kwa nguvu zote, wakijaribu kumrudisha Aaliyah kwenye mikono ya Simba. Kama umekuwa ukifuatilia vizuri drama za familia ya Diamond Platnumz utakumbuka hata siku ya Idi Aaliyah ndo mtu ambaye alialikwa nyumbani kwa Mama Dangote, akapika nao chakula na pia akapata nao chakula. Nakumbuka hata siku ya birthday yake Mama Dangote alimsifia na kumpamba akisema Aaliyah kama Aaliyah, na vitu vitu vingi akavifunguka ambavyo vilikuwa gumzo na watu wakadai anayeumizwa roho hapo ni bibie Zuchu. Na ukiacha Mama Dangote kumsifia, pia Esma amekuwa naye karibu sana. Shughuli zote ambazo anazifanya Esma nyumbani kwake, Aaliyah anakuwa moja kati ya watu ambao anawaalika, lakini pia hata dukani kwa Esma Aaliyah anakwenda sana. So Aaliyah kiufupi mpaka hivi sasa ana ukaribu mwingi sana na familia ya Mama Dangote na wanamkubali kinoma noma. So maybe wanamtumia tu ama kiukweli ndio wanataka awe main chick, lakini pia mambo yanakuwa mengi kwa sababu Zuchu kama Zuchu pia amegoma kukubali kwamba Simba awe na Zuhura. Sorry, Simba awe na Aaliyah, aachwe yeye. So vita inaendelea, vuta nkuvute zinaendelea, na vile ambavyo Aaliyah alimpoteza Diamond Platnumz akapitia magumu ya hapa na pale, so anafanya malipizi ya nguvu, huku pia akizidi kumnyosha Zuchu ambaye kwa sasa amekosa amani na amekuwa anakuwa insecure kinoma noma. Nini kitakwenda kutokea? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini tu kitu kimoja ambacho mie na uhakika nacho kabisa, nikijua kwamba kuna lolote jipya ambalo naweza likatokea, mie nitakachokifanya nitarejea hapa kuja kukujuza pia wewe ukae ukijua kile ambacho kimetokea. Na kingine pia natumia fursa hii ambayo umenipatia wewe mpenzi mtizamaji kukukumbusha na kukusihi tafadhali sana na kuomba na nakusihi sana, endelea kubaki na mimi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa uwazi kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya. Kwa heri.